Salimia kwanza Mwakilembe, unajua tuwe tunasalimiana kwanza.
Sasa nasalimiana salimianaje? Haya, salimiaje sasa? Salamu ya yani
Sasa unasalimia kwanza mwalimu. Ehe, ulikuwa umesema kwamba ngoja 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 ngoja, nimekumbuka.
sasa nasalimiaje sasa? Ah.
Ulisema kwamba ndugu zako wa Kenya, Urusi ameenda Kenya. Nani ameenda Kenya? Urusi ameenda Kenya au wa Kenya ameenda Urusi? Ulisema maandamano, ngoja, ulisema maandamano ya Kenya Urusi anayafadhili au
Ndio msemaji wa serikali ameongea, anaitwa Mwanani yule Mwaura sijui.
ndio ameongea hivyo?
Sasa kama msemaji wa serikali ameongea, sisi ni nani tukatae?
Kwa hiyo sasa anataka kufanyaje? Anataka aende aingie nani vitani na Urusi.
Hebu tuachane na hayo kwanza.
Sawa.
Huko Urusi kwenyewe sio eti Urusi, samahani, sio Urusi bwana. Huko Ukraine nasikia wanajeshi 6,500 wamesarenda amri kwa Putin. Sasa imekuwaje kwaje?
Ndugu yangu, yani mimi nikajua kwani vita vijaisha mwalimu?
Vita bado, hii dunia si uwanja wa vita huu.
Dunia Mwakilembe ni tambara bovu, ndio maana linatoboka wanasema Waswahili.
Mm. Mm.
Lakini mambo bado kule Ukraine bado mambo ni mpekeche mpekeche, au mambo bado ni mukide mukide. Lakini nikumbushe tu kwamba bado unaambiwa njia kama sita au mitaa kama sita mikubwa ili Urusi aweze kukamilisha ama kufunga operation yake ya Donbass. Baada ya hapo Donbass inakuwa yote sasa imekwisha kombolewa kutoka katika mikono ya Volodymyr Zelensky, ambaye angekuwa na akili timamu tangu mwanzo angeweza tu kwenda kuzungumza, angepanda pipa moja kwa moja mpaka Urusi. Sio dhambi kwenda kuzungumza na adui yako, sio mbaya kwenda kuongea na adui yako ili muweze kuyamaliza wakati mwingine, ili kuepusha basi mambo kadha wa kadha, kwa sababu binadamu, ujeuri ambao Zelensky alikuwa ametiwa na ndugu yake Marekani, kwamba na ndugu yake mwingine nani anaitwa aka Bojo ama Boris Johnson aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza ambaye alitumbuliwa na baadaye akaingia Elizabeth Truss ambaye naye akasema kwamba inafaa Urusi kupigwa kombora, naye akatumbuliwa. Sasa hivi ameingia Muhindi huyu si Sunaku Sunuku, ambaye unaambiwa kwamba na yeye pia ushawishi wake umepungua tofauti na vile ambavyo wengi walivyotarajia.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu wanasema kwamba majuto ni mjukuu, lakini asiyesikia la mkuu pia huvunjika guu kama wanavyosema wahenga.
Mm.
Zelensky nadhani amelalamika sana pia kwamba alikuwa vita hivi vilikuwa viko upande wake, angeweza kushinda. Sasa sijajua angeshindaje, labda kama angeshinda na njaa, kwa sababu kushinda vita dhidi ya Vladimir Putin sio kazi ndogo. Wale wanaweza ukashinda kwenye ndoto, ila kwenye uhalisia ukapigwa kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo mwalimu, tunajua wazi kabisa kwamba na hivi ninavyozungumza na wewe kuna ugaidi mkubwa sana umetokea huko nchini Urusi ambao labda pengine hujasikia, kwa sababu tunafahamu siku zote ya kwamba hawa ndugu zetu wakishindwa vita basi wamekuwa wepesi sana wa kutengeneza magaidi, na tabia hii ya kutengeneza magaidi imesasa tumelisa hata sisi wa Afrika.
Mm. Mm.
Baadhi ya mataifa hapa Mashariki ya Kati, naomba nisiyataje, yamekuwa pia vile vile kutengeneza magaidi na kuwatuma katika mataifa mengine jirani. Na kwa hivyo sasa utakumbuka miezi mitatu iliyopita nyuma kama sikosei, Urusi ilikumbwa na tukio la kigaidi.
Mm.
Wale vijana ambao walikuwa wameingia na Urusi waliua watu karibia 200 kwenda 500 na wengine 500 kujeruhiwa Mwakilembe. Sasa hivi majuzi, sio majuzi, usiku wa kuamkia leo Benson Mwakilembe, tukio kubwa la gari limetokea huko nchini Urusi.
Mm.
Sasa waliohusika wamekwisha wao wote. Sasa sijajua mwalimu, hii inakuwa imekaaje, na mimi naomba nikusomee kidogo ni ugaidi wa aina gani ambao umetokea huko nchini Urusi hivi karibuni hapa jana.
Mm.
Mmoja wa magaidi walioangamizwa na mpiganaji wa Urusi, huyu gaidi ana umri wa miaka 28. Vyombo vya habari ni mji ambako ugaidi umefanyika unaitwa Dagestani, kwamba kati ya wanamgambo sita waliouawa ni mpiganaji wa zamani wa MMA mwenye umri wa miaka 28 anayefahamika kama Gadhim Muradi Kagrov.
Mm. Mm.
Pichani hapo, mpiganaji katika klabu ya Eagles ya MMA ya sasa hii sijajua ni upande wa Ukraine nadhani. Huyu pia amehusika na mauaji makubwa ambayo yametokea huko nchini Urusi.
Mhm.
Huu ni ugaidi ambao unakuwa ni ugaidi wa pili ambao umefanyika ndani ya mwaka mmoja, ugaidi mkubwa kabisa. Lakini ukiachilia mambo yote hayo Mwakilembe ambayo anazungumza kigaidi hapa, taarifa zingine ambazo zinasema kwamba sasa Urusi kama Urusi, Ukraine mpaka sasa wanajeshi wake karibia 6,500 wamejisalimisha kwa upande wa Vladimir Putin.
Mm. Mm.
Karibia 6,500 wamejisalimisha.
Mm.
Hii ni pigo kubwa sana kwa Zelensky, na sio tu Zelensky, ni pigo kubwa pia kwa upande wa mfadhili wake ambaye ni Marekani, ambaye ndo anafadhili vita ili mradi tu basi dunia istawalike. Kwa hiyo mwalimu, hilo swala la mateka wote hao mpaka sasa naomba ndani ya Urusi kuna mateka karibia 10,000 kule, wengine wameachiwa na wengine wamekubali kujiunga kwa upande wa Urusi, na wengine wamegoma, na wengine basi wapo hapo tu kama wapo, lakini walikuwepo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwalimu, hizo ni taarifa ambazo kama ulizisikia, hilo ndio pigo kubwa ambalo limetokea kwa upande wa Zelensky, pia kwa upande wa Vladimir Putin.
Mm. Mhm.
Ugaidi huu sijui utaisha lini, lakini pia na wasiwasi swala zima la ulinzi wa Urusi sijajua, lakini ugaidi ni mgumu. Sijui Vladimir Putin afanyaje ili kuepusha haya, kwa sababu sasa kila baada ya muda fulani nasikia watu wake wamekufa au wameuawa hivi na vile.
Mm.
Na Vladimir Putin alitoa kauli usiku wa kuamkia leo ya kwamba wahakikishe kwamba magaidi wote wanauawa, hakuna muda tena wa kuanza kubaki na mateka ama kuwashikilia mateka.
Mhm. Mm.
Hakikisheni kwamba mnaua magaidi wote kabla haijafika asubuhi ya leo.
Mm.
Na taarifa ambazo nakupa ni kwamba ndio ni kweli magaidi wote wamekwisha uawa. Lakini Mgonja na ugaidi umefanyika kanisani nadhani, kanisa la Orthodox.
Mm.
Mgonja ananikumbusha kwamba aliwahi kutuambia kwamba kuna vita pia dhidi ya dini.
Mhm.
Yaani kuna vita pia dhidi, nadhani mimi pia kuzungumza miaka ya nyuma Mwakilembe kwamba kuna vita pia dhidi ya kanisa la Orthodox.
Mm. Mm.
Hata Palestina pia anasema makanisa hayo yalibomolewa, Somalia yalibomolewa, Israeli pia walibomoa makanisa ya Orthodox, Ukraine pia yanabomolewa mpaka sasa hivi.
Yeah. Mhm. Mm.
Pia kwa maana ni kwamba ugaidi huu unaouona ambao umefanyika kanisani huko wamekufa watu wengi sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo maana ni kwamba sasa Mgonjwa anasema pia kuna vita dhidi ya hayo makanisa ya Orthodox. Sasa amekufa mchungaji, sasa sijajua ni mtumishi au ni mchungaji mwenye umri wa miaka 66, na maafisa wengine wa serikali, yani mapolisi wa Urusi 6 pia wameuawa katika mji huo wa Dagestan kusini mwa Urusi, na wengine pia wanajeshi 4 pia wameuawa vile vile.
Mhm. Mm.
Lakini pia taarifa hizi nasema kwa wazi kabisa kwamba zimefanyika katika kanisa la Machakala Makachakala Mwakilembe. Samahani ndugu yangu, lugha za watu hizi usije kama narudia rudia mara mbili mbili ni Kirusi.
Mm.
Machakala Kachi, huko ndiko ambako ugaidi huu uliko fanyika na kiongozi mkubwa wa dini ameuawa katika ugaidi huo. Sasa Mwakilembe, sijajua vita hivi vitaisha lini ndugu yangu Mwakilembe?
Mm.
Au changamoto ni nini?
Mhm.
Huko Netanyahu naye ameinamisha kichwa. Kwa kauli ambayo amezungumza Putin amesema kwamba anatoa wito kumaliza haraka kwa operation ya magaidi katika mji wa Dagestan na kurejea hali ya kawaida. Kwa operation hiyo imeshafanyika na magaidi wote wamekwisha uawa na usalama nadhani umerejea.
Mm.
Hiyo ni moja ya kauli kubwa tu ambayo Mwakilembe unapaswa kuwa nayo. Upande wa Korea, upande wa Ukraine huko nako ndivyo hivyo hivyo tena, wanazidi tu kujisalimisha. Lakini pia vile vile hapa karibuni Mwakilembe tumeshuhudia wanajeshi wa Urusi kadha wa kadha wamekuwa wakiuawa sana na zile drones, zile suicide drones.
Mm. Ah, ah,
Lakini pia vile vile Dmitry Medvedev amesema kwamba wanaharamu kutoka Marekani hutoa makombora yenye chaji za vishada kwa wafuasi wa bendera, kwa wafuasi wa Ukraine huko Kiev.
ah,
Yaani makombora yenye vichaji.
ah,
Nadhani ndio vile vikombora vidogo vidogo ambavyo vinalipuka vyenyewe.
ah,
Kila kitu kilichotokea haikuwa hatua ya kijeshi, lakini shambulio baya na baya la kigaidi dhidi ya watu wetu, amezungumza Dmitry Medvedev ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa usalama wa jeshi la Urusi dhidi ya watu wetu lilifanywa kwenye likizo ya Orthodox, kama vile mauaji ya Dagestan ambayo yalifanywa na watu wenye msimamo mkali.
ah.
Kwa hivyo sasa wote viongozi wa Amerika, serikali zote za Ulaya wanahusika kwa kitendo ambacho kimefanyika. Ametoa pole zake pia kwa wote ambao wamekutwa na dhama hiyo na kuwatakia uponaji wa haraka zaidi. Kwa mwalimu wa neno la Mungu, Zelensky bado anapambana. Unajua kwa nini hakati tamaa ndugu yangu? Maana mwaka wa tatu sasa vita vinaenda na bado na hii ni full scale war. Vita ambavyo vinachukua sehemu kubwa sana, vinagharimu wanajeshi wengi sana. Taarifa za mwisho nakumbuka Mwakilembe mpaka sasa hivi Zelensky kapoteza wanajeshi 500,000. Sasa Mwakilembe, hali ndio hiyo, hujasikia taarifa hizi kwa sababu tu Lebanon huko wanamsulubisha Myahudi wa michongo michongo. Mambo ni magumu sana huko Mashariki ya Kati kwa upande wa Myahudi. Sasa Mwakilembe, nataka nikuulize swali, nataka nimalizie kitu kimoja kidogo sana.
Haya, malizia.
Najaribu kufikiria mara mbili mbili hapa. Kauli ambayo amezungumza Netanyahu alisema wazi kabisa kwamba anataka apeleke jeshi la ardhini kusini mwa Lebanon ili kukabiliana na Hezbollah. Yasija kaibuka yale ya mwanzo kabisa ya kuamini ya kwamba wanaweza. Safari hawajatoa data, hawajatoa muda. Mwanzoni walisema kwamba tutamaliza Hamas wote. Walisema kwamba ndani ya miezi 3 mpaka 6 tutakuwa tushamaliza wote. Hivi ninavyozungumza Mwakilembe, Hamas bado wapo. Na Marekani alijitahidi sana kutuma wawakilishi kwenda kuzungumza na Hezbollah na serikali ya Lebanon ili kupunguza uhasama. Lakini Hezbollah wamegoma. Na mimi mwalimu neno la Mungu nina wasiwasi kwamba sasa mimi mwenyewe nimeanza kuchoka kuchambua sasa.
Cool.
Nitachambua mpaka lini mwalimu neno la Mungu? Nitachambua hivi vita mpaka lini? Natamani sana mimi vita vingeisha jana, lakini sasa nitafanyaje? Wamekubaliana wao kwa wao kuto kukubaliana, wameona njia pekee ya wao ni kumalizana. Basi mwalimu nimalizia kusema kwamba acha basi waendelee kumalizana. Sasa nitafanyaje sasa Mwakilembe?
Sawa bwana.
Umesikia ndugu yako lakini?
Yupi huyo?
Hujasikia ndugu yako?
Na ndugu wengi, yupi?
Oh, mgomo umeisha
Ah, tena na mimi wewe.
au bado wanaendelea?
Sijajua huko. Kesho niendelea.
Nazungumzia mgomo wa Kenya.
Kesho Jumanne, kesho mgomo unaendelea.
Ni kesho.
Maandamano yanaendelea kesho.
Ni maandamano sio mgomo.
Ah, sio mgomo, nini maandamano ndugu yangu. Sasa mambo
Kiongozi wa maandamano nasikia amepotea, amepotezwa. Shedrack. Nasikia hajulikani alipo. Sasa mambo yakianza